Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Mwenue Yesu juu. Hii ndiyo mada kuu ambayo tunajifunza kwa mwaka huu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Leo ni Machi 8, mada ikisema tumemwona Masihi. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya upendo na furaha ambayo umeendelea kutupatia maishani mwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Tunakushukuru kwa ajili ya mahitaji ambayo umeendelea kumpatia kila mmoja wetu. Jina lako litukuzwe. Tumeleta haja zetu mbalimbali kwako tukiamini kwamba wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye tabibu mkuu, wewe ndiye ambaye ulisema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Kila mmoja wetu anapokuwa akiomba, ninakusihi ukasikie kuomba kwake na ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi tunapojifunza mada hii katika jina la Yesu. Amina. Tumemwona Masihi imejengeka katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza aya 45. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Filipo alimwita Nathanaeli. Huyu aliyeitwa alikuwa katika ule umati wakati Yohana Mbatizaji alipomwonesha Yesu kama mwana-kondoo wa Mungu. Nathanaeli alipomtazama Yesu alikata tamaa. Je, huyu mtu aliyeonekana kuchoshwa na kazi za shokoa na umaskini angeweza kuwa ndiye Masihi? Hata hivyo, Nathanaeli hakuweza kuamua kumkataa Yesu, kwani ujumbe wa Yohana ulikuwa umemsadikisha moyoni mwake. Wakati Filipo alipomwita Nathanaeli, alikuwa amejitenga kwenye bustani tulivu ili kutafakari juu ya tangazo la Yohana na unabii kuhusu Masihi. Alisali kwamba ikiwa yule aliyetamkwa na Yohana ndiye mkombozi, jambo hilo lingeweza kufahamika kwake, na Roho Mtakatifu alimtuliza kwa uhakika kwamba Mungu alikuwa ametembelea watu wake na kuinua pembe ya wokovu kwa ajili yao. Ujumbe huu, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, ulionekana kwa Nathanaeli kuwa jibu la moja kwa moja kwa ombi lake. Lakini Filipo bado pia imani yake haikuwa imara. Aliongezea kwa mashaka, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa mara nyingine, hisia ya kibaguzi ikainuka moyoni mwa Nathanaeli. Akasema, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo hakujiingiza kwenye pambano lolote. Yeye akamwambia, njoo uone. Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake. Tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Akishangaa, Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Ilitosha. Roho Mtakatifu aliyekuwa amemshuhudia Nathanaeli katika sala yake ya faragha chini ya mtini, sasa anazungumza naye kupitia maneno ya Yesu. Ingawa alikuwa na shaka na akawa na ubaguzi kidogo, Nathanaeli alimjia Kristo akiwa na shauku ya kweli ya kutafuta ukweli. Na sasa shauku yake ilikutana na ukweli. Imani yake ilizidi hata ya yule aliyemleta kwa Yesu. Akajibu na kusema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Kama Nathanaeli angekuwa ametegemea marabi kwa mwongozo, asingempata Yesu kamwe. Ilikuwa ni kwa kuona na kuamua yeye mwenyewe ndipo alipoweza kuwa mwanafunzi. Hali hii ipo kwa wengi leo ambao ubaguzi unawazuia kuona mema. Matokeo yangekuwa tofauti kiasi gani kama wangekubali mwaliko, njoo uone. Wakati wanapotumainia mwongozo wa mamlaka ya kibinadamu, hakuna kati ya hao atakayefikia maarifa yanayookoa ya ile kweli. Kama Nathanaeli, tunahitaji kujifunza neno la Mungu sisi wenyewe.
na kuomba nuru ya Roho Mtakatifu. Yeye aliyemwona Nathanaeli chini ya mtini anatuona pia katika mahali pasiri pasala. Malaika kutoka ulimwengu wa nuru wako karibu na wale ambao kwa unyenyekevu wanatafuta mwongozo wa Mungu. The Desire of Ages, ukurasa wa 139 hadi 141. Hii ni Machi 8, mada ikisema tumemwona Masihi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.